Sogeze huko. Hiyo sio kama ile kubwa. Hii speaker nani, mic yake iko hapo hapo. Na mic yake ikiwa mbali sauti ndio haitoki vizuri. Tukiwa hatujatumia kipaza sauti inabidi uisogeze aliko mtu. Kama tumetumia kipaza sauti sawa, unaweka popote sababu inapata sauti iko mbali. Tuandike kichwa cha habari. Nipatie monitor hii. Monitor hii shekhe, hapa pana monitor. Mtafuta ni hapa. Bana hilo pazia. Bana pazia. Liingize kule juu. Liingize juu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Somo letu tuliite Fiqh al-Kubra. Andika kichwa cha habari Fiqhul Kubra. Kichwa cha habari Fiqhul Kubra. Inshallah hatupo hapa kutoa mawaidha, tunatoa elimu. Kuna tofauti ya mawaidha na elimu. Mawaidha anaongea muongeaji, anaenda zake, anaweza hata asikaribishe swali hata hili moja, ndio mawaidha. Hapa tunatoa elimu. Usiruhusu tukaenda mbele, kuna jambo ni tata kwako, jambo ni tata kwako, hulielewi ukatuachia. Andika maana ya fiqh. Maana ya fiqh. Nitakuomba usijishughulishe na kuchukua sijui rula unataka kuchora, ni upotevu wa muda. Hayo utayafanya baadaye. Andika maana ya fiqh. Weka nukta mbili. Andika fiqh maana yake ufahamu. Fiqh maana yake ufahamu. Hivyo aliyefahamu yeyote anaitwa fakihi. Yeyote aliyefahamu huitwa nani jamani? Fakihi.
Njia zangu za kusomesha yawezekana zikawa au zinalingana na za wale uliowazoea, ila mimi popote ninaposomesha hulenga kuondoa shubha, hulenga kuondoa utata, sababu watu wamekariri. Watu wakisikia fakihi tayari wanasema huyo ni shekh. Tumesema fikihi ni nini? Ufahamu. Na tukasema mwenye kufahamu anaitwa nani? Fakihi. Ina maana aliyefahamu somo la hesabu la hisabati anaitwa nani? Anaitwa nani jamani? Anaitwa fakihi. Zingatia, tumesema fikihi maana yake nini? Ufahamu. Na aliyefahamu anaitwa nani? Fakihi. Kumbe aliyesoma somo la hisabati na akafahamu ataitwa fakihi kwenye hisabati. Mumenielewa? Tupo pamoja? Kwa hiyo kuanzia leo ukisikia fakihi isikuchukulie kwamba ni shekh. Uliza ni fakihi katika nini? Katika nini? Mumenielewa? Tunaondoa shubha, watu wasikariri misamiati. Kwa nini tunaondoa shubha? Tunaondoa utata, sababu jamii yetu badala ya kupewa elimu wanakariri. Akiwa amekariri mambo yanamharibikia. Hiki atataka kwenda kukipachika pale, chakula anaenda kukipachika kule, waliosoma wanamshangaa. Nashukuru sana, mpaka hapo tunaenda vizuri. Somo letu limeitwa nini? Fiqhul Kubra. Kwa hiyo tumeshatambulisha neno fiqh, tunatambulisha sasa kubra. Andika kubra maana yake. Nyinyi mnaweza msiandike, nyinyi vijana wa kiume msiandike, msikilize tu, lakini usikilize, tutakuuliza na maswali. Itafika zamu yenu ya kuandika. Nyinyi bado wageni, tunakupokeeni. Moja hilo. La pili, umri wenu haulingani na watu waliokuwepo hapa, nyinyi ni wadogo. Kwa hiyo nakupatieni kwanza udhuru. Umeandika kubra, andika maana yake kubwa kuliko. Ikhwat, tumeelewana? Nani atatupatia maana ya fiqhul kubra? Maana ya fiqhul kubra. Aha.
Maana yake ni kubwa kuliko,
Fiqhul kubra maana yake
ufahamu mkubwa kuliko.
ufahamu mkubwa kuliko. Mmenielewa? Haya. Hakuna ufahamu mkubwa kuliko duniani isipokuwa ufahamu wa Allah, sababu Allah yeye ndiye mkubwa kuliko. Tumeelewana jamani eh? Haya. Ili somo la fiqhul kubra tumeshapata taswira. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba. Baada ya kuumba akaelekeza aya, wa iz qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun fil ardi khalifa. Kumbuka hapo Alipowaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawaambia malaika, mimi nitamuumba kiongozi anayekwenda kuisimamia dunia. Allah keshaumba wale malaika, anawapatia muongozo kwamba kuna kiumbe ambaye anayekwenda kuiongoza nini? Dunia. Yaani msije mkafikiria kwamba kuumbwa kwenu ndio imemaliza, nyinyi ndio top one. Hapana, atakuja top one ambaye anaenda kuisimamia dunia. Ni mwanadamu. Naomba kukuuliza, wewe ni malaika? Eh? Kumbe wewe ndio top one mwenyewe. Wewe ni jini? Kumbe wewe ndio top one mwenyewe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani ili tuje tuiendeshe dunia. Fuatilie, mwache wenye gari waende zao. Tunasoma Fiqhul Kubra. Tumesema Fiqhul Kubra maana yake ufahamu mkubwa kuliko, ufahamu mkubwa zaidi. Na tumesema hakuna lolote litalofahamika zaidi. Mtu akafanya juhudi akaenda akayafahamu mengi, akaacha kumfahamu nani? Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaumba wanadamu akawaleta duniani, wakaghafilika. Walivyoghafilika wanadamu, aya kule, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikumuumba mwanadamu na jini isipokuwa waniabudu. Nini maana ya ibada? Kiongozi, nini maana ya ibada? Nini maana ya ibada?
Ibada ni jambo lolote aliloliridhia Allah Subhanahu wa
Ibada ni jambo lolote aliloliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio nini? Ndio ibada. Jambo lolote aliloliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba kukuuliza, je, Allah anaridhia hisabati? Eh? Anaridhia hisabati? Allah anaridhia hisabati. Bila hisabati utatengeneza ili feni vipi? Wametengeneza feni sababu wamesoma physics. Tusije tukafikiria ibada ni kuja tu msikitini. Kuenda shambani ni nini? Ni ibada. Kuenda kutafuta pesa za halali ni nini? Ni ibada. Lolote unalolifanya Allah akawa aliridhia, basi wewe wafanya nini jamani? Wafanya ibada. Kwa maana uwezekano ni mkubwa mimi na wewe tukaishi masaa 28 tukiwa tumo ndani ya nini? Ndani ya ibada, na hali ya kuwa hatukuswali, kwamba masaa 28 yote tulikuwa tunafanya nini? Tunaswali. Tumeelewana jamani? Ibada ni lolote lile analoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ametuelekeza tuje hapa duniani tufanye ibada. Kumbe lolote utalolifanya, chunga mipaka ya Allah. Anaenda shambani achunge mipaka ya Allah, asije akahamisha mpaka wa shamba lake akahamisha kwenye kiwanja cha mtu ili shamba lake liwe kubwa kuliko la mwenziwe. Akaenda kachuma mazao sio yake. Mnanielewa? Akiwa atazingatia haya, huko shambani alikokwenda yupo kwenye ibada. Ukiwa utaenda kusoma hisabati kwa lengo la kuja kutatua matatizo ya wanadamu, upo kwenye nini jamani? Kwenye ibada. Usiende kusoma hisabati ukasoma biology, chemistry kwa lengo uje ukate mimba za watu, sio ibada tena. Nani atatusaidia? Muda gani tulichokuja kukifanya msikitini hakitokuwa ibada? Nani atatusaidia? Muda gani tulichokuja kukifanya msikitini hakitokuwa ibada? Hiyo ndio miondoko yangu ninavyosomesha.
Tunatengeneza watu wenye kutumia ubongo, sio wenye kupokea, sababu wapokeaji wanakuwa wanakariri. Nani atatusaidia? Mimi naomba kusaidia. Tumesema ibada ni nini?
Ambalo Allah subhanahu wa ta'ala.
Analiridhia. Kumbe tukija msikitini kulifanya jambo asiloliridhia nani? Allah, sio nini? Sio ibada. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa jamani? Sio kwamba kila aliyekuja msikitini ndio kafanya nini? Ibada. Itakuwa ni ibada kwa sharti Allah kafanya nini? Karidhia. Haya, aliyekuja msikitini kati ya udhu amekuja hapa ili watu wamuone. Mmenielewa? Na walio mbali wamsikie. Ni ibada tena hiyo? Kwa nini sio ibada? Sababu Allah haridhii haya matendo, amekuja kujionesha. Wakati wanadamu walijisahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajitambulisha kwa wanadamu. Nani atatukumbusha? Yote ninayoyaongea hapa mnayajua, ila mnaweza pengine mkawa mnajiogopa kwa mujibu wa miondoko yangu. Nani atatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojitambulisha kwa viumbe wake? Na
Mimi nafahamu katika sura ya 7 172, katika sura ya 7 172, katika sura ya 7 172, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia sisi wanadamu, je, mimi sio Mola wenu mlezi? Tukasema hakika tumeshuhudia wewe ndio Mola wetu mlezi. Akasema, msije mkasema siku ya Kiyama kuwa sisi tumeghafilika na haya.
Mmeyasikia, ametukumbusha. Allah alijitambulisha kwa wanadamu, alijitambulisha kwa majini, alijitambulisha kwa malaika, alijitambulisha kwa kila kiumbe aliyemuumba. Hapo ni kabla hatujaanza kuzaliwa na kuzaana. Ushahidi aliyouleta. Dini ya Uislamu inasema Allah aliumba kwanza. Baada ya kuumba akawaweka watu sehemu moja, akawaweka majini sehemu moja, akawaweka malaika sehemu moja, akaweka viumbe wote aliyowaumba sehemu moja. Akawauliza, je, mimi si Mola wenu? Alastu birabbikum? Wakajibu, bala shahidna, tunashuhudia kwamba wewe ndiyo Mola wetu. Alafu akawaambia, isije ikaja ikatokeza huko kiamani mkaenda mkadai tofauti, mmeshajua kwamba mimi ndiye Mola wenu. Viumbe wakapotea, kila mmoja akaanza kwenda kuzaliwa atakokwenda kuzaliwa. Ndiyo maana dini yetu ya Uislamu inasema kila aliyeumbwa ni Muislamu, ni Muislamu. Wazazi wake ndio wanaomtoa kwenye Uislamu kumpeleka kwenye ibada nyingine, kumpeleka kwenye dini nyingine. Huo ni ushahidi wa kwanza. Asante sana. Nani atatupatia ushahidi mwingine? Tunatoa elimu, sio mawaidha. Na tunaweza tukaandika machache, lakini tumepata zawadi kubwa. Tunajenga misuli ya kitaaluma. Naam, nani mwingine atatupatia ushahidi? Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma nani? Jamani we. Mbona namna hii? Alimtuma nani? Mbona mnanishangaza? Sikutarajia hivi. Naam wewe. Allah alimtuma nani? Na alimtuma mtume. Ukitafuta jawabu mbali utakosa.
Ukitafuta jawabu mbali utakosa. Nimekuelezeni ya kwangu. Ukiona nimekuulizeni swali, ujue kwamba swali jawabu lipo hapa mbele yetu. Usitafute ndani ya mkoba au maktaba iliyoko mbali. Allah hakumtuma mtume. Eh? Toa jawabu, halafu utaambiwa hilo silo, kwani kuna tatizo jawabu likiwa silo. Msiogope, mlikuwa hamjui kwamba Allah kamtuma mtume, lakini mnajiogopa. Allah kamtuma mtume. Kamtuma na nani tena? Na kamtuma mwanadamu, ndio mtume mwenyewe. Kamtuma na nani tena? Malaika, kamtuma malaika, malaika gani? Jibrilu. Mbona tunakuwa hivyo? Allah kamtuma Jibrilu akamwambia nena kwa fulani, kuanzia leo ameteuliwa kuwa ni mtume, anatumwa kwa wanadamu wenziwe. Akajiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra. Au mmesahau jamani? Haya ni mapya. Ninayoongea ni mapya. Mnajiogopa tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Akajibu wama ana biqari'in. Mbona mimi si msomaji, shule sikwenda. Allah anajitambulisha kwake. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Soma kwa jina la aliyeumba. Yupi? Rabbika, Mola wako aliyeumba. Allah anajitambulisha kwa Rasul na amemfanya mtume. Hutuba iliyopita hapa Allah alijitambulisha kwa Musa. Musa akatembea na watu wake, anarudi nyumbani. Wakafika sehemu wakakaa. Kwenye kunyanyuka waendelee na safari, Musa kasahau mkongojo. Wametembea akakuta, da, nimesahau mkongojo wangu. Tuendako sitopata sababu ni jangwani. Na mkongojo lazima tutembee nao, hatujui litatokeza lipi. Akawaeleza narudi nikauchukue. Alivyorudi kwenda kuuchukua, nudia biwadi al-ayman an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin. Musa alivyorudi huko, falamma ataha, alivyoenda kuufuatia huu mkongojo, nudia min wadi al-ayman al-mubarak, akaitwa, ewe Musa, inni, amini usiamini, mimi ana Allah, mimi ndiye mstahiki wa nini? Wa ibada, Rabbul alamin, mlezi wa viumbe wote. Allah anajitambulisha kwa Musa. Aya hii tutaiandika, itabidi muruke, tutaiandika ili tukupatieni maana ya mufradat, maana ya kila neno, ili uwe mwepesi kuelewa kinachoendelea. Kwa tumeona tayari kwamba Allah alijitambulisha kwa viumbe. Allah amejitambulisha kwa viumbe. Nani atatueleza lengo la Allah kujitambulisha kwa viumbe? Nani atatueleza lengo la Allah kujitambulisha kwa viumbe? Jawabu mnalo, usifikirie mbali. Aha. Na kuabudiwa. Mwingine nani atajitahidi? Allah alijitambulisha kwa viumbe ili viumbe wajue nafasi yake yeye aliyeumba, na kinyume chake nini? Wajue nafasi zao walioumbwa. Tumeelewana jamani eh? Yeyote asiyejua nafasi ya Allah si rahisi akajua nafasi yake.
Yeyote asiyejua nafasi yake si rahisi akaijua nafasi ya nani? Ya Allah. Kuna aliyeumba na kuna aliyeumbwa. Hawa hawalingani. Hebu nikwambie utaiji. Si nilikwambia usije. Nimeambia usije. Uweke kando hapa. Nije nirudishe. Unanielewa? Akina tuweke hapa kando juu. Sio nimeambia ni wasikie kwa hapa. Mnasemaje? Mna discuss nini? Mnishirikishe na mimi nifaidike. Na? Ukhti. Tumesema asiyejua nafasi yake hatojua nafasi ya aliyeumba. Na asiyejua nafasi ya aliyeumba hawezi akajua nafasi yake. Ndio lengo la Allah kujitambulisha. Na Allah amejitambulisha ili tija ipatikane, ni ibada yake, kuabudiwa yeye ndio kudhihiri katika maisha ya wanadamu. Mambo yanayopelekea yeyote asiwe tayari kufanyia kazi amri ya Allah, nani atatueleza? Mambo yanayochangia mtu kutokufanyia kazi aliloliamrisha Allah. Kaa kando hapa, hatuegemei darasani. Nani atatueleza mambo yanayochangia watu wasifanyie kazi maamrisho ya Allah? Ha. Na kutafuta mali, moja hilo. La pili, kutokujua nafasi aliyokupa Allah. Jingine, majibu yote yapo sahihi na hayo mlioyaficha mkaogopa kuyadhihirisha nayo yapo sahihi. Watu wameshindwa kufanyia kazi aliyotuamrisha Allah kwa sababu tu wamejisahau nafasi zao na wakajisahau. Kwa hiyo anapokwenda kuchuma mali akachuma bila kuzingatia nafasi yake na nafasi aliyeumba. Naomba kukuuliza, kiamani tunaenda kufanya nini? Kiamani tunaenda kufanya nini?
Kupima mizani, kupata hukumu yetu kwamba tutaelekea wapi.
Eh? Na?
Kiamani ni sehemu ambayo tutaenda kupimwa, yani kama mizani yetu itaelekea wapi, peponi au motoni.
Kiamani tunaenda kuelekezwa au motoni au peponi. Allah tuepushe kwenda motoni. Hapa duniani ndio tumeletwa kuja kupimwa. Tumeelewana? Tumeletwa kuja kupimwa nani anayestahiki kuingia motoni. Allah tuepushe, nani anastahiki kuingia wapi? Peponi. Tumeelewana? Haya, naomba kukuuliza swali jingine. Nani anayekwenda kuamuru huko kiamani, akaamuru kwamba huyu motoni na huyu peponi? Ni nani? Ni Allah. Tumeelewana jamani? Yeyote atayelizingatia hilo kwamba sisi, anasema Allah katika Qur'an, ittaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo kwamba mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, halafu kila nafsi italipwa kwa mujibu wa lile iliyochuma. Wa hum la yudhlamun, kati yao hakuna hata mmoja atakayefanya nini? Atakayedhulumiwa. Mtu akiwa anaelewa hili atakuwa ni mwepesi Wa kufanyia kazi aliloamrishwa, aliyoamrishwa na nani? Na Allah. Sababu anajua kwamba nipo hapa duniani ni mapito, naelekea wapi? Kiamani. Nikifika kiamani sina mamlaka. Mamlaka hapo mikononi kwa nani? Kwa Allah. Ataloliamuru ndilo litakalo fanyika. Mtu akaanza kujiuliza, yatakayoamrishwa kiamani ni yepi? Ni moja ya mawili, au nini au nini, au peponi? Nani kati yetu yupo tayari kwenda kupambana na moto? Nani kati yetu hayupo tayari kwenda kufaidika na pepo? Hapa ndipo penye msingi wa dini hii. Msingi wa dini hii haupo kwingine. Akiwa mtu hakuzingatia nafasi yake, yeye ni nani, ni shida. Ataelekezwa hivi, ataelekezwa hivi, ataelekezwa hivi, ataelekezwa hivi, yeye anaacha kila kitu, sababu kajisahau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyojiwa na Jibrilu, Jibrilu akamueleza ikra, alijibu nini? Wama ana biqari, mbona mimi sijui kusoma. Ili jawabu unavyolisikiliza ni jawabu la mtu anayejitukuza kwamba yeye ni top, au ni jawabu la mtu anayejionesha kwamba yeye ni dhalili? Naomba yeye ni dhalili. Musa alivyoitwa, ya Musa inni ana Allah rabbul alamin. Musa alichokifanya alitimka, alikimbia sana. Wala mudbiran wala yuaqib. Amesema Allah kwamba Musa alikimbia kwa kutoa mgongo, sio alikimbia kuelekea iliko sauti. Alikimbia kwa kuipatia sauti nini? Mgongo, anakimbia wala hakugeuka. Nielezeni, anayekimbia yeye ni top 1 au ni dhalili? Hali ndio hiyo. Alivyojitambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, viumbe walibaini kwamba wao ni madhalili. Sasa naomba tu kukuuliza, ikiwa hao wamebainika kwamba ni madhalili, walibainika wapi? Kwa nani? Na walibainika kwa nani? Kwa Allah. Kwa nini tusiwe tayari kufanyia kazi aliloliamuru nani? Allah. Ni kwa kuwa sisi tumesahau kwamba ni madhaifu, ni madhaifu. Moja ya udhaifu uliodhihiri siku Musa hapo ameitwa tu, hajaambiwa mission anayopewa. Sasa alivyotamkiwa rasmi mission kwamba sasa hivi wewe unaenda kuwa mtume, Musa aliingilia kati akaomba asifanywe mtume, badala yake afanywe mtume nani? Nduguye. Nduguye ni nani? Ndugu yake Musa ni nani? Harun. Allah kamwambia hapana, wewe ndiye uliyechaguliwa kuwa mtume na si Harun. Ila inshallah Haruni atakuwa msaidizi wako na wewe utaendelea kuwa nani? Mtume. Musa kaingilia kati, akajua kwamba ana udhaifu, akajibu akasema, inni dhalamtu nafsi, mimi nafsi yangu niliwahi kuidhulumu. Aliidhulumu nafsi yake muda gani? Alipomuua mtu. Musa anaona mimi ni dhaifu, kasoro nilizonazo, naenda kuwa mtume kwa wale ambao nilifanya makosa kwao.
Tuache kiburi. Tuache kiburi. Tubaini udhaifu tulionao. Madina, Makka, Waislamu waliishi hali mbili tofauti. Makka Waislamu waliishi kwa kunywa pombe wakiwa na Uislamu wao, dini haikuwakataa. Waendelee na pombe zao kunywa, kuuza wakiwa ni Waislamu. Waliambiwa waache tu ibada aliyekuwa si nani? Si Allah. Na wakati wakavunja vinyago kwa kuwa wanajijua wao ni madhalili, na aliyeamrisha ni nani? Ni top one ambaye ni Allah. Walipofika Madina wakaharamishiwa nini? Pombe. Baada ya kuharamishiwa pombe tu, hawakuendelea na pombe. Siku hiyo walienda kumwaga pombe ambazo pombe zenyewe ndio mtaji unaowaendeshea maisha. Ajili ya nini? Wanajua kwamba amri imetoka katika top location kuja kwetu sisi ambao ni madhalili. Yeyote anayeelekezwa Allah anasema hivi, halafu akawa hayupo tayari kufanya, ishi naye kwa tahadhari. Ishi naye kwa tahadhari. Hajui nafasi yake. Ukizingatia nafasi ya yule aliyeamrisha. Sawa, tuandike sasa. Tunayo muda mkubwa hatujaandika, tuandike sasa.